Mama T ameolewa bana. Mama T ni Zari the Boss Lady. Yes. Huku Tanzania tunamtambua kama Mama T kwa sababu alituheshimishia msanii wetu Diamond Platnumz. Yes. Ameolewa na mwanaume wake Shakib. Shakib amemuoa Zari the Boss Lady. Na walioana muda mrefu kule South Africa, lakini wakaenda Uganda kwa ajili ya kuhalalisha ndoa yao kwa mara nyingine tena. So kulikuwa na harusi, kulifana bana, walipendeza kweli kweli. Sasa kilichowashangaza wengi lakini pia kuwafurahisha wengi ni kumuona mrembo Fantana. Huyu ni msanii wa muziki kutoka Ghana. Pale nchini Ghana. Huyu ni msanii wa muziki kutoka pale akiwepo kwenye harusi ya Zari the Boss Lady. Sasa unakumbuka kwamba Fantana na Zari walitupiana maneno kweli kweli, na Zari alisema kwamba Fantana amefanya surgery kwa ajili ya kuwa na big booty. You understand? Sasa kilichotokea ni kwamba watu wengi mtandaoni wanashangaa hii imekaaje? Yaani kitaalam imekaaje? Na watu mara ya kwanza, kama unakumbuka, walikuwa wanasema Zari alikuwa anamuattack Fantana kwa sababu ya Fantana kumkiss Diamond Platnumz, kile kitu hakukipenda. Hawa ni waigizaji wenza wa kwenye hii ni series ya inaitwa Young Famous and Billionaire and African and Billionaire tena, Young Famous and African. So Fantana huyu ni msanii kutoka Ghana, lakini pia Zari back in days alikuwa msanii pia kutoka UG Uganda, na kilichotokea bana kimefanya watu wengi wastaajabu kwamba imekuwaje mpaka Fantana akatokea kwenye harusi ya Zari the Boss Lady. Bado niko hapa kukupa uchambuzi wa kina kidogo. Karibu sana, hii ni E-Trending here Rick Media, your girl Sarafina Jerry. As always niko hapa kukupa kile unachostahili kukipata. Kwa upande wa burudani, tunaichambua burudani tunavyotaka kwa sababu tunaijua. So acha tuichambue, na niseme tu huenda hii ni good sign kati ya Zari pamoja na Fantana. Kama unakumbuka vizuri, Zari alikuja Tanzania na tulienda kumpokea airport. Moja kati ya swali ambalo nilifanikiwa kumuuliza ni kuhusiana na yeye na Fantana, na akasema kabisa mimi sina noma na Fantana, lakini anapokuja kuingizia masuala ya baby daddy wangu na vitu ambavyo sivyo vya kweli, hapo ndo ubaya unapoanzia. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, Fantana alitoa maneno ya kashfa kweli kweli dhidi ya Zari the Boss Lady. Kwamba Zari siku hizi I think umilionea unatoa tu kwa sababu Zari yeye alisema yeye ni bilionea, ni milionea sijui bilionea. Sasa Fantana akasema I think ubilionea siku hizi, Fantana huyo anasema ubilionea siku hizi wanatoa bila wanatoa vigezo maalum. Sasa hii imekuwa most talked story kwa sababu nimeona hata kwenye page mbalimbali za udaku nchini Uganda, hii inaitwa mbu.uganda Kampala pale inapatikana. Wameandika kwamba Fantana alihudhuria harusi ya Zari the Boss Lady, na mbali na hiyo conflict ambayo walikuwa nayo, lakini alitupa huko maugomvi ugomvi and then akahudhuria. Huyu ni mrembo kutoka Young Famous and African. Huyu ni mwigizaji mwenza. Alikuwepo pale kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu si kwa ubaya, ila ni kuhakikisha tu mrembo Zari na yeye pia ana enjoy life yake. So watu wameshangaa wengi, Fantana nywele zake za pinki, gauni lake zuri jeupe, anahudhuria wakati maneno ambayo walikuwa wametupiana ni maneno ambayo hakuna mtu angedhani kwamba wanaweza kuwa na ukaribu wa aina yeyote. I mean, wa aina yoyote. Na hii imewashangaza wengi kwa sababu kama unakumbuka vizuri Fantana, let me check her Instagram page. Fantana aliandika maneno mengi sana na alimuita, even kumuita huyu mwanamke, I mean huyu mwanaume schoolboy. Anasema Zari alijitafutia schoolboy wake ambaye ndo huyu hapa Shakib. Lakini leo amehudhuria hiyo harusi ya Zari na huyo schoolboy wake.
Hii ni maajabu, hii ni maajabu, lakini si maajabu kwa sababu hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. So kila kitu kina mwisho wake. Na peji ya Fantana mbona siioni Instagram jamani? Fantana, Fantana. Aita I am Fantana, eh? Fantana, sijui ni I am Fantana. Yes, Kapotana. Nataka nione kama ameshare kitu chochote alipokuwa kwenye harusi ya Zari. Hii imewashtua wengi, lakini pia imewafurahisha wengi. Hapa naona yeah, akati anaenda kwenye harusi ameshare a video alikuwa kwenye gari. Oh, okay. Hii ni nzuri sana, hii ni nzuri sana na imekuwa ni story ambayo inazungumziwa sana kwa sababu ya yale maneno ambayo walikuwa wanatupiana mtandaoni, na hiyo yote ni kwa sababu kwenye ile film huyu Fantana alimkiss Diamond Platnumz, na kitendo ambacho watu wengi walikitafsiri kwamba kimemkwaza Zari, ndio maana akaanza kumwattack sana kwenye ile series na nini. Lakini yote ya yote ni heri, mtu anapokuwa amefanya jambo la heri unamuunga mkono. So yeah, Zari ameolewa bana, ameolewa na Shakib, and yeye mwenyewe Zari tu kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka saa hii hajapost kitu chochote. Ngoja nione kwa Shakib, lakini ndio hivyo, vina trend, vitu vina trend, na niseme tu heri kwao kwa sababu wao sio wa kwanza kuoana. Hata Shakib hajaposti kitu chochote kuhusiana na hiyo harusi yao, lakini wameweza bana, wameweza. Fantana pia big shout to her kwa sababu amefunika kombe mwanaharamu apite, na yote ya nyuma ameyafunika. Wanazidi kusonga mbele, wanazidi ku have fun, kwa sababu haya maisha kumbeba mtu moyoni mwako ni mafupi sana. Uanze kubeba watu moyoni mwako, unajipunguzia siku za kuishi ya nini? Ya nini? Just live your life baby girl, just live your life baby boy, kwa sababu haya maisha yanamaanisha sisi tunatakiwa kuyaishi. Ukianza kuleta pigo za fulani simpendi, fulani nampenda, huyu kanitenda, huyu ndamlipizia, I mean, ndamlipizia kitu fulani, that's bad, that's bad, na unajipunguzia siku za kuishi. Lakini hakuja kuwa na story ya kwa nini wame make up au ni kitu gani ambacho kiliwafanya wa make up zile tofauti zao, ila ni kwamba tu Zari alisema kwamba huyu dada amefanya masajari, umbo lake sio la kweli, and then Fantana akasema we usinifananishe na high school boy wako, sijui una fake life, wewe mwenyewe umefanya plastic surgery. Mambo yalikuwa ni mengi, sijui milionea, unaujua umilionea wewe. Nafikiri sasa hivi wanagawa tu milionea. Mpaka Mange Kimambi alikuwa upande wa nani? Wa huyu Fantana kwamba ni hatari, ni hatari. Okay. Hii ni nzuri. Una comment yoyote, just drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry and I'm happy for Zari na wote ambao wameamua uamuzi mzuri wa kuoana. Big shout out to you guys and God bless you. Bye bye.